Bwana ameniita tangu tumboni mimi, toka tumbo la mama yangu. Bwana kaniambia wewe umtumishi wangu Israeli.
Katika kuimba katika roho kuna matokeo chanya. Waimbaji, mshikeni Mungu, imbeni nyimbo katika roho. Huko ndiko Mungu atakapoenda kuwafungua kutoka vifungo mbalimbali. Msiende kutafuta chumvi na mafuta na furuto, wala msiende kutafuta nabii. Nabii wa kweli anaitwa Yesu Kristo na anaishi ndani yetu.
La mama yangu. Bwana
Piga makofi kila mtu.
Pita nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Wewe ni mwamba imara, usiyeshindwa Bwana, pigana nao, wewe kiboko. Uhai wangu Bwana ni wewe, maisha yangu Bwana ni wewe, mimi nilivyo Bwana ni wewe, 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 ni wewe. Umenifanya hivi nilivyo Bwana, ukanifuta na machozi wewe.
Umenifanya niwe na furaha Bwana.
Umefanya haya yote Bwana, ninafurahi mimi.
Ni wewe.
Toka misingi ya dunia ukanitoa
katika mikono yako Yahweh. Mimi ni nani? Nimefanya nini
mimi?
Kwa upendeleo, upendeleo.
Nimefanya nini
zaidi ya wengine? Kama kuimba, wapo wanaoimba sana, kama kuhubiri,
wapo wanaojua sana.
Mimi ni nani? Kwa upendeleo. Oh Yesu, ni wewe. Yesu,
Ukanifuta na machozi wewe.
Umenifanya niwe na furaha Bwana.
Umefanya haya yote Bwana,
Mgeni rasmi, wageni waalikwa, waimbaji mbalimbali, kwaya mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwashukuru mabibi na mabwana wote mliojumuika siku ya leo katika uzinduzi huu. Ndugu mgeni rasmi, risala hii ina jumla ya sehemu nne, yaani moja, utangulizi; mbili, shukrani; tatu, mafanikio; nne, changamoto; tano, hitimisho. Namba moja, utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa mimi na familia yangu kwa kufika kwako hapa, tunasema karibu sana. Pia napenda kuwakaribisha wageni waalikwa. Pia napenda kuwakaribisha wageni waalikwa, waimbaji pamoja na kwaya zote, karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, katika kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji nilianza mwezi Mei mwaka 2022 na namshukuru Mungu kwani ameonekana kwangu na anaendelea kuonekana. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa kunipa uzima hadi kufikia siku ya leo. Pia amenipa kibali cha kufanya kazi hii. Napenda kukushukuru mgeni rasmi kwa kukubali na kuitika wito huu na kuja siku hii ya leo. Mungu akubariki sana. Shukrani zingine ziwaendee walezi wangu, mchungaji wangu Rev Marco Kilole pamoja na kanisa la TAG Emmanuel Engaruka. Pia napenda kuwashukuru kwa dhati wazazi wangu kwa kunilea katika kumjua Mungu na kusimama na mimi katika huduma yangu pamoja na kuniunga mkono kwenye kazi hii katika hali na mali. Mungu awabariki sana. Pia napenda kumshukuru kaka yangu mpendwa Pastor Endoiwoi, amekuwa chanzo cha mimi kufika hapa. Nasema Mungu awabariki sana. Mafanikio. Moja, kwanza kabisa namshukuru Mungu ameniwezesha nimefanikiwa kurekodi albamu audio yenye nyimbo 7 mpaka sasa ambayo tunaizindua siku ya leo. Pili, katika safari yangu ya uimbaji nimefanikiwa kuhudumia ndani ya mikoa ya Tanzania pamoja na nje ya nchi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, leo hii nazindua albamu inayokwenda kwa jina la Ni Wewe, lakini pamoja na kuzindua na changamoto zifuatazo. Moja, vyombo vya muziki na studio ya uhakika kwa ajili ya kufanyia kazi. Mbili, usafiri wa kwenda huku na huku kwa ajili ya kufanya huduma. Tatu, gharama za kufanya video ya albamu hii ambayo gharama yake ni shilingi milioni 5. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, Mungu atujalie sisi sote ili tujitolee zaidi ili kazi ya Bwana isonge mbele. Neno la Mungu katika Wagalatia 6 mstari wa 9 linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Amen. Risala hii imeandaliwa na Dorcas Molel. Bwana Yesu asifiwe.
Mtakatifu Mungu Baba yetu, ninakushukuru kwa sababu ya utumishi ambao umeuweka ndani ya Dorcas. Kabla hajawemo katika tumbo la mama ulimfahamu, na akiwa anazaliwa ulijua ya kwamba moja ya makusudi atakayoyatimiza akiwa duniani ni pamoja na kukuimbia wewe na watu wakujue kupitia nyimbo atakazoziimba. Ninakushukuru kwa sababu ya huduma hii ya pekee uliyoiweka ndani yake, ambayo kwa wakati wake mkamilifu ukaidhihirisha. Akiwa mdogo hakujua atakuwa nani, na hata wazazi hawakujua, na hata mchungaji hakujua. Wote tulijua ni mtoto na baadaye kijana, lakini baadaye ukaibua huduma hii ndani yake, nayo imefika katika hatua hii ya kuzinduliwa kwa mara ya kwanza audio yake siku ya leo. Kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo, ninanena maneno ya baraka kwa mwimbaji huyu ya kwamba huduma yake ikakue, ikafike katika viwango vya juu kwa kadiri ulivyokusudia. Ninanena maadui zake kuwa chini ya nyayo zake siku zote atakazokuwa akitumika katika jina la Yesu. Maadui watakaoinuka kupambana na uchumi, maadui watakaoinuka Asiwe na sehemu ya kuinuka wala nguvu, bali utukufu wa Mungu umfunike wakati wote, na awe katika ulinzi wa malaika wa mbinguni katika jina la Yesu. Nyimbo hizi ambazo zimerekodiwa, sauti yake, ujumbe wake ukapate kuwagusa watu wote watakaosikia, na kila atakayesikia asikie kukutana na wewe katika nyimbo hizi. Nawe mpe neema ya kuwa na karama na kipawa hiki cha kuimba maradufu ya hapa ambapo amefika. Jina lake likakue, habari zake zikavume pande zote nne za dunia, katika nchi na nje ya nchi. Jina lake likatajwe kwa ajili ya utukufu wako wakati wote, na siku zote atakazo kukutumikia wewe kuimba zikawe siku za yeye kuwa na maisha safi, ushuhuda mwema na maisha yenye ushindi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Nami naweka wakfu nyimbo hizi zinaenda sokoni, zikalete baraka, zikaongeze nyimbo zingine, zikachukue hatua nyingine ya picha. Uwepo wako uende pamoja nao. Nimetamka na kuviweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nimenena hivyo, wote tuseme amen. Baada ya kuweka wakfu, nitawaombea waimbaji hao, watapiga magoti, huduma zao ziende mbele, neema ya Mungu iende pamoja nao katika utumishi wanaotumika, na baada ya pale nitarudisha MC mahali hapo. Mtakatifu Mungu ishie milele, kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu, mwimbaji huyu namweka wakfu, nyimbo zake zikawe na mguso usio wa kawaida katika jina la Yesu. Hii ni hatua moja, mpe hatua nyingine na nyingine na nyingine na nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Siku zote atakazoimba asiwe na kiburi, akadumu kuwa mnyenyekevu, asiige tabia ya dunia, bali akaige unyenyekevu wako. Moyo wake ukaende pamoja nawe katika jina la Yesu. Na tiisha kila roho itakayotaka kumpindua ikashindwe. Neema yako iwe pamoja naye kwa ajili ya mwenzake ambaye yuko naye, na nena maneno ya hekima juu yake na ufahamu na maarifa katika jina la Yesu. Bwana akupe hatua, hatua, hatua kwa ajili ya utukufu wake. Uwe na kibali na neema machoni pa watu kwa jina la Yesu. Maadui zako wageuke kuwa maadui wa Bwana. Bwana afanye matuo kwa malaika wakulinde, siku zako ziwe za heri kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Bwana awabariki msimamapo mbele ya watu na kuinuka. Bwana awabariki na kuwapa hekima, muingie kwa amani, mtoke kwa amani. Kila wakati mtakapotumika, neema ya Mungu na iwe pamoja nanyi. Nimewaombea katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Mnaweza kanyanyuka. Niwashukuru watu wote. Hivi vimewekwa wakfu tayari, vinaenda kwenye utumishi. Unaponunua, nunua kama kwa Bwana. Mungu na akubariki.
Nitakutukuza, kutukuza Yawe, nitasimulia matendo yako, nitatangaza fadhili zako, nitatangaza dunia ijue. Nitakutukuza, kutukuza Yawe,